Wakenya wanaendelea kumwomboleza hasa wakazi wa kaunti ya Kisii wakiongozwa na Seneta Sam Ongeri. Wamemwomboleza aliyekuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki huku wakimtaja kuwa rais shupavu na mwenye hekima na maendeleo. Tuweze kupata taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisii.
During that period of time that we brought in as part of the agreement, the Grand Coalition. And the Grand Coalition gave birth to the 2010 Constitution that gave us a new political dispensation where we ushered in devolution as one of the major changes in our constitutional order. It's quite clear to everybody that that was meant to share the resources between the national government and the county government. That created the 47 counties that we have today as functional entities of government at the local level. Nation. And it's the one who started the massive infrastructure that created the Thika Superhighway, and you can bear testimony, which has now been a forerunner that our current president, His Excellency President Uhuru Kenyatta, has been able to work upon and create also massive infrastructure development. And that was a work that was started by late President Mwai Kibaki. We thank him for his sobriety. We thank him for being a peaceful person. We thank him for being visionary and looking forward for the stability of this nation. He stood for peace. He endeared peace to the Kenyans. He was soft-spoken, but extremely firm in whatever decisions he made for this nation. And he was instrumental in ensuring that the headquarters of UNEP and United Nations Habitat and other UN organizations are domiciled in Kenya. And I bear testimony because as his Minister for Foreign Affairs, I was able to do diplomatic shuttle diplomacy to ensure that this did take place and happened in this country, in Kenya. We have lost.
Ambacho wananchi walifurahia sana ni jambo kama M-Pesa. M-Pesa wakati wa yeye ndiye alihusika sana kutupatia hii mpango wa M-Pesa. Wakati wa zamani tulikuwa tukitembea na pesa mfukoni, tunaenda Nairobi pengine ama hata kumpeleka mtoto kwa shule, unabeba pesa mwenyewe kwa mfuko. Saa ingine hizo pesa zinapotea njiani, ama saa ingine unaibiwa na wezi ama unanyang'anywa. Lakini siku hizi mambo imekuwa rahisi sana. Sasa kuna security mzuri sana ya kutunza pesa. Hata ukitaka kutuma pesa kwa shule sasa siku hizi hatuchukui gharama ya kwenda kwa shule kupeleka pesa, tunatuma tu na M-Pesa. Hilo ni jambo tena ambalo ni la muhimu sana alifanyia Wakenya, ambalo limerahisisha shughuli. Sasa watu wanakuwa na mtu anaendelea na kazi yake na M-Pesa inafanya kazi bila makosa. Kwa hivyo hiyo ni shukurani tena kubwa kwake.
Naam, ni baadhi tu ya viongozi kutoka